Israel imetoa wito tena kwa Hamas huku jeshi likiendeleza mashambulizi katika jiji la Gaza ambako mamia kwa maelfu ya Wapalestina wanatafuta hifadhi. Waziri wa mambo ya nje Gideon Saar aliwaambia waandishi wa habari mjini Jerusalem kuwa vita hivyo vinaweza kumalizika mara moja iwapo Hamas itawaachilia mateka waliosalia wanaoshikiliwa Gaza na kuweka chini silaha zake. Tutafurahi zaidi kufikia lengo hili kwa njia za kisasa, alisema. Katika kujibu, afisa mkuu wa Hamas Basem Naim aliambia shirika la Reuters kwamba haitaweka silaha zake chini, lakini itawaachilia mateka wote ikiwa Israeli itakubali kumaliza vita na kuondoa vikosi vyake kutoka Gaza, msimamo ambao kwa muda mrefu umekuwa wa kundi hilo la wapiganaji wa Palestina. Israel mwezi uliopita ilianzisha mashambulizi katika mji wa Gaza na vikosi vyake sasa viko kilomita chache tu kutoka katikati mwa jiji hilo. Usiku kucha, mashambulizi yaliwaua watu 14 kote jijini, maafisa wa afya wa eneo hilo walisema, ikiwa ni pamoja na shambulizi iliyoko kusini mwa mji wa Gaza ambayo imewahifadhi Wapalestina waliokimbia makazi yao. Hata hivyo, jeshi la Israel limeharibu jengo la pili kwa urefu katika mji wa Gaza. Israel Katz aliweka video ya jengo hilo likiporomoka kwenye mtandao wake wa X, zamani Twitter, akisema tunaendelea. Jeshi la ulinzi la Israel IDF ambalo limekuwa likipanua operesheni zake huko Gaza lilikuwa linatumiwa na Hamas, madai ambayo yamekanushwa na kundi hilo la wanamgambo. Haikuweza kufahamika mara moja iwapo kulikuwa na majeruhi kabla ya shambulizi la Jumamosi. Israeli ilidondosha vipeperushi vinavyorudia wito wa Palestina kuhama katika kile inachokiita eneo la kibinadamu kusini. Hii ni BMTV Tanzania. Mimi ni Baraka Peter. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.